Mpendwa mtazamaji, nataka kuletea neno la Mungu, lakini kabla sijasema na wewe neno la Mungu, tuombe. Mungu wetu, katika jina la mwanao mpendwa Yesu Kristo, tunaomba kwa Roho wako Mtakatifu tusaidie haya ambayo tunayasema, haya ambayo tunayahubiri, e Bwana, tukapata kuyafahamu, kuyaelewa na kuyaweka katika matendo. E Mungu, ninaomba neno hili adui asiling'oe katika mioyo ya watu, likakae ndani yao kama mbegu na kuwabadilisha wao na vizazi vyao. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba, amen. Mpendwa mtazamaji, ninayo furaha kukuletea neno la Mungu siku hii ya leo. Si kwa bahati mbaya unanitazama, unanisikiliza. Napenda kuzungumza na wewe kwa habari ya mifupa. Hakikisha mifupa yako siku unapozikwa iwe hai wote, siku ambayo unapandwa au unazikwa. Katika Biblia kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 mstari wa 16 na 17, Mungu anazungumza na Adamu aliyemuumba na kumpa maelekezo ya kwamba asile tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya. Anamwambia kabisa, unaweza ukala miti yote, lakini tunda la mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, siku utakapokula utakufa. Na katika Biblia tunaona pale ndiyo mwanzo wa mauti ambayo inatupata wanadamu, mauti ya kiroho na mauti ya kimwili. Na Biblia inatuonyesha baada ya hapo mwanadamu katika Mwanzo ile sura ya 3 alienda akala lile tunda. Adamu akishawishiwa na mkewe alikula tunda la mti ambao Mungu alimwambia usile. Na walipokula walipatwa na mambo kadha wa kadha, lakini baadhi ya hayo Mungu anasema ya kwamba mwanadamu ni mavumbi, na pia anamwambia shetani ya kwamba shetani atakula mavumbi. Biblia inaposema mwanadamu ni mavumbi au Mungu anapomwambia kwamba mwanadamu ni mavumbi na shetani atakula mavumbi, hiyo ni dhahiri na ni wazi ya kwamba mwanadamu aliye asi au mwanadamu aliye kinyume na Mungu ni chakula cha shetani. Kama mwanadamu ni mavumbi, tunajua alikuwa anazungumza na mwili wa mwanadamu ya kwamba ule mwili wa mwanadamu ni mavumbi. Nikusomee tu ile Mwanzo mstari wa 19, Mwanzo 3 mstari wa 19, Biblia inasema, kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi. Na kwenye Mwanzo 3 hiyo hiyo mstari wa 14 Biblia inasema Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Mungu anapomwambia shetani au nyoka atakula mavumbi na kumwambia mtu ni mavumbi, manake mtu ni chakula cha nyoka. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye hana Yesu kimsingi ni chakula cha nyoka, ukiwa hujafa katika mwili au ukiwa umekufa katika mwili. Ndio kitabu cha ile Warumi sura ya 5 mstari wa 12, Biblia inatuambia kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni, na dhambi inayozungumziwa ni hiyo ambayo nimekwisha kukueleza. Halafu na yale yaliyompata Adamu yakatupata sisi sote. Kwa hiyo dhambi ile ile, adhabu ile ile, mapigo yale yale yaliyompata Adamu wa pale Eden pia yanatupata watu wa sasa ambao hatuko katika Kristo Yesu. Nataka nikukumbushe kitu kimoja, hakuna maiti ambayo huwa inaachwa inazurura. Hakuna maiti ambayo huwa inaachwa bila kuzikwa. Wale watu siku ile walipokula tunda sawasawa na neno la Mungu walikufa, na walipokufa walizikwa. Bwana Yesu asifiwe. Walizikwa. Roho za watu au nafsi za watu ambao wafu katika roho au walio hai katika roho, sote huwa kuna sehemu tumeingizwa. Wale watu walikufa wakazikwa, na sisi ambao pia tulimkimbilia Yesu kuna sehemu tulizikwa. Katika Warumi ile sura ya 6 Biblia inazungumza juu ya habari ya sisi ambao tumetenganishwa na dhambi au tumeifia dhambi. Kuifia maana yake ni kutenganishwa, ambao tumetenganishwa na dhambi. Biblia inasema tulizikwa pamoja na Yesu katika mauti yake kwa njia ya ubatizo. Ziko mauti mbili ambazo zinatushindania wanadamu. Iko mauti ya Adamu wa kwanza ambayo ilimkumba baada ya kuasi neno la Mungu, akala matunda ya mti ambao Mungu alimwambia usile.
Na pia iko mauti ya pili ambayo ni ya Yesu Kristo, ambayo katika hiyo mauti tunatengana na dhambi na mauti ile ya kwanza. Hizo ni mauti mbili ambazo wanadamu wote tumo ndani ya hizo mauti. Aidha uko kwenye mauti ya Adamu wa kwanza au kwenye mauti ya Adamu wa pili. Mauti ya Adamu wa kwanza imesheheni dhambi na magonjwa na ile mauti ya pili. Lakini mauti ya Adamu wa pili ambayo ni Yesu Kristo, ndani yake tuna uzima, tuna amani, na sio tu uzima wa kimwili bali ni uzima wa milele. Utakapokufa ukiwa ndani ya Kristo Yesu, kuna uhakika wa kuja kuishi. Maana yake umekwepa ile mauti ya pili. Lakini ukifa ukiwa ndani ya ile mauti ya kwanza au ile Adamu wa kwanza, ile mauti ya pili inakuhusu. Ndugu unanitazama au unanisikiliza saa hizi, nataka uelewe ya kwamba Biblia inapozungumza habari ya mauti sio lile jambo la mtu kufa, yaani roho kuacha mwili, au ile mauti ya kiroho ambayo tu ni Roho Mtakatifu kuacha roho ya mtu na huyo mtu kuwa amekufa kiroho. Lakini mauti kwenye kitabu cha Ufunuo sura ya 6 ule mstari wa 8 tunaelezwa kwamba mauti pia inatajwa kama mtu. Kuna watu wanatoka kupanda kutoka kuzimu, nasema mmoja jina lake anaitwa mauti, inatajwa kama mtu. Lakini pia kuna sehemu inaitwa ziwa la moto. Lakini nataka nikuonyeshe kwenye ile Ufunuo, kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya 20, Ufunuo wa Yohana ile sura ya 20, Biblia sura ya 20 mstari wa 13, Biblia inasema bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Manake kuna watu ambao wakifa wanaingia kwenye eneo ambalo linaitwa mauti. Kwa hiyo mauti sio tu jambo la mtu kufa, mauti ni eneo kama walivyosema ziwa la moto, lakini ni eneo ambalo huwa linawaingiza watu. Hivyo ile mauti ya Adamu wa kwanza inao watu ndani yake, na mauti ya Adamu wa pili ambayo ni Yesu Kristo inao watu ndani yake. Kwenye kitabu cha Warumi nikusomee kwanza Warumi sura ya 6 ule mstari wa 4. Biblia inasema basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo katika mauti yake. Maanake tuliingizwa ndani ya mauti ya Yesu. Kwa hiyo mauti hapa imekaa kama kaburi ambalo linachukua watu. Na ile Warumi 7 ule mstari wa 5 Biblia inasema kwa maana tulipokuwa katika hali ya mwili, tamaa za dhambi zilikuwako kwa sababu ya Torati, zilitenda kazi katika viungo vyetu hata mkaizalia mauti mazao. Manake mauti kuna watu huwa inawachukua. Kwa hiyo katika maisha tunayoishi, nataka ujue ya kwamba ziko mauti mbili ambazo lazima moja inakuhusu. Unajua au hujui? Inaweza ikawa hujaokoka, uwe na uhakika uko ndani ya mauti ile ya Adamu wa kwanza. Lakini kama umeokoka, uko ndani ya mauti ya Adamu wa pili, ambayo ndiyo yenye faida katika maisha yako na ndiyo ambayo unahitaji uingie. Kama hujaingia, uingie sasa. Na tunaingia katika mauti hiyo kwa kuokoka, kwa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na pia kwa kubatizwa. Ayubu 3 nikusomee kuanzia ule mstari wa kwanza. Baada ya hayo Ayubu akafunua kinywa chake na kuilaani siku yake. Siku yake wakiwa na maana ya siku ya kuzaliwa kwake. Mstari wa pili anasema Ayubu akajibu na kusema, naipotelee mbali ile siku niliyozaliwa mimi. Kwa hiyo siku ambayo alizaliwa au alitoka tumboni mama yake, Ayubu anasema naipotelee mbali. Lakini pia anasema na ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba. Kuna usiku, na usiku huu umeongea. Siku ni kama mtu inaongea. Sasa huu usiku ambao mimba iliingia kwenye tumbo la mama yake, anasema ule usiku pia nao anaulani. Anasema ule usiku uliosema mtoto mume ametungishwa mimba anaulani. Katika Wakorinto wa kwanza sura ya 15, nataka kuanzia kusoma mstari wa 35. Biblia inasema lakini labda mtu atasema wafufuliwaje wafu? Anazungumzia habari ya wafu, wafufuliwaje wafu? Anasema nao huja kwa mwili gani? Mstari wa 30 anasema ewe mpumbavu, uipandayo haiwiki. Anatoka kwenye habari ya kufufuana, anakuja kwenye habari ya kupanda. Anasema uipandayo haiwiki isipokufa. Anasema nayo uipandayo huupandi mwili ule utakaokuwa, ila chembe tupu, ikiwa ni ya ngano au nyingineyo, lakini Mungu huipa mwili kama apendavyo, na kila mbegu mwili wake.
Anasema nyama yote si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu na nyingine ya hayawani na nyingine ya ndege na nyingine ya samaki. Alafu mstari wa 40 anasema tena kuna miili ya mbinguni na miili ya duniani, lakini fahari yake ile ya mbinguni ni mbali na fahari yake ile ya duniani ni mbali. Mstari wa 41 inasema kuna fahari moja ya jua na fahari nyingine ya mwezi na fahari nyingine ya nyota, maana iko tofauti ya fahari hata kati ya nyota na nyota. 42 inasema kadhalika na kiama ya wafu, hupandwa katika uharibifu, hufufuliwa katika kuto kuharibika. Sasa sio kila mtu ana haki ya kufufuliwa. Hapa tumeona dhahiri kwamba wale watu tunawazika makaburini sio tunawazika, tunawapanda. Lugha ya Kibiblia tunawapanda. Ili uote ni lazima uwe hai. Ni sawa sawa na kwenda kupanda mbegu iliyoliwa na wadudu na mbegu ambayo ni nzima. Mbegu iliyoliwa na wadudu haitaota, lakini mbegu ambayo ni nzima itaota. Wale watu walio katika mauti ya kwanza, ile mauti ya Adamu wa kwanza, wale watu ni sawasawa na mbegu iliyoliwa na wadudu, wakipandwa huwa hawaoti. Lakini wale watu walio katika mauti ya pili au ile mauti ya Yesu Kristo, wale watu ndio mbegu iliyo hai. Katika Biblia Zaburi ya 141 mstari wa 7 anasema kama kupasua kuni na kuzichanja juu ya nchi, ndivyo ilivyo mifupa yetu mdomoni pa kuzimu. Kwa hiyo mifupa ya watu wasio katika Kristo Yesu huwa ni chakula cha kuzimu, ni chakula cha shetani, kama Mungu alivyompa katika Mwanzo 3 kwamba mavumbi utakula. Kwa hiyo ukiwa hujaokoka, mifupa yako lazima iliwe, na mifupa ikiliwa ni mbegu inakuwa imeliwa, hutaota wala hutafufuka. Sio tu hivyo, utakumbuka katika kaburi la Musa kwenye kitabu cha Yuda ule mstari wa 9, Yuda ina sura moja ule mstari wa 9, Biblia inazungumza ya kwamba shetani na malaika walikutana kwenye kaburi la Musa, wote wakitafuta mwili wa Musa. Shetani alikuwa anautaka na malaika alikuwa anautaka. Pona ya Musa ni kwa sababu alikuwa ni mtu wa Mungu, hivyo Mungu akapeleka malaika kwenda kulinda lile kaburi ili shetani asije akaula ule mwili, akala mbegu ili Musa asifufuke. Usiwe mbishi, jaribu kuheshimu neno la Mungu na kulitenda. Katika Ufunuo sura ya 18 mstari wa 13 kuna biashara zinazotajwa kwamba zitakuwa zinafanyika baadaye, na moja kati ya bidhaa wanazotaja katika kitabu cha Ufunuo ile sura ya 18 mstari wa 13 ni nafsi na miili ya watu, kwamba miili ya watu itakuwa inauzwa kama ambavyo tunanunua nyama gengeni au tunanunua bidhaa yoyote gengeni, tunaenda kununua miili ya watu. Kwa hiyo inawezekana kabisa kusiweko na makaburi kipindi hicho. Mtu akifa unatafuta tu kwenda kumuuza, watu wanamla au wanamchemsha supu, wanajua wenyewe. Lakini pia uwe na uhakika, Biblia inasema kuna siku ya kufa, ile Mhubiri 7 mstari wa kwanza, iko siku ya kufa, na Waebrania 9:27 tunaambiwa baada ya kufa huwa ni hukumu. Lakini katika maisha yetu kwenye Wafilipi 1 mstari wa 21 tunaambiwa kwamba kuishi ni Kristo. Kwa hiyo ukiwa unaishi katika maisha ya sasa hivi, pona yako au uthamani wako utakuwepo kama utaishi ndani ya Kristo. Sasa na mstari wa Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 17, Biblia inasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Ndani ya Kristo, nitakuwa neno ndani ya Kristo, kuna kanyumba, kuna nyumba, tuko ndani ya Kristo. Na wale walio katika shetani wana nyumba yao, wako ndani ya shetani. Hivyo mpendwa msikilizaji ulio katika Kristo Yesu, uwe makini, uko ndani ya nyumba ipi au uko ndani ya mauti ipi? Kama uko ndani ya mauti ya Yesu Kristo, usijaribu kuishi katika mauti ya Yesu Kristo ukataka kwenda kupokea mshahara katika mauti ya Adamu wa kwanza. Ndivyo tunavyoishi wana wa Mungu. Asante e Mungu kwa neno hili ambalo Bwana umetupa siku hii ya leo. Ninaomba e Mungu neno hili likafanyike chakula, likafanyike mbegu, likafanyike ukombozi, likafanyike mageuzi kwa kila mtu aliyepata nafasi ya kusikia neno lako. Kwa damu ya mwanao mpendwa Yesu Kristo, na lifanyike katika mioyo yao, likawalindwe, lisitoweke wala lisiibiwe na adui. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen.